Tumetolewa na Kaizer kwa sababu ya kufungwa goli nyingi away. Tulikula goli 4. Kama tungefungwa goli 2 kule Afrika Kusini, sisi tulikuwa tunafanya nusu finali, sababu hapa tulimpa goli 3.
Tatu, nakumbuka.
Kwa hiyo tukifanikiwa hapo kwenye kupunguza magoli mengi ugenini, maana yake ni kwamba sisi tuna uwezo mkubwa wa kwenda hatua zinazofuata, kwa sababu hapa kwetu sisi watu tunawamiminia nyingi. Sio, umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo kwenye mechi ya hapa Dar es Salaam anakuja Orlando, target yetu ni kumfunga nyingi za kutosha, alafu tukienda kule kwao tukaulinde ushindi wetu.
Nakuelewa vizuri.
Tukimpa huyu goli 3, tuna uhakika kule kwao hata wacheze Afrika Kusini nzima hawezi kurejesha, na kuhakikishia hilo.
Sawa, kwa msimu huu target yenu ipoje? Kwa sababu katika misimu iliyopita ilikuwa robo finali, ilikuwa hatua kubwa. Kwa msimu huu mmeingia?
Msimu huu target yetu kubwa ni nusu fainali, na hata wakati tunaingia kandarasi na kocha wetu Pablo Franco Martin tulimweleza kabisa kwamba tunaitaka nusu fainali.
Bwana Pablo, tutakuja kwake.
Kwa nini tunataka nusu fainali? Kwa sababu robo fainali tumeshaizoea, tumeshaishi sana kwenye robo fainali, sio mafanikio tena robo fainali kwa Simba. Hii leo tukitolewa robo fainali, kila shabiki wa Simba atalia machozi ya damu, atasononeka, atanungunika kutolewa robo fainali.
Kwa nini timu imetoka robo finali?
Sio mafanikio kwetu sisi robo fainali. Kwa hiyo tunaitaka nusu fainali, ndiyo malengo yetu, na kila mtu ameambiwa kwamba malengo yetu ni nusu fainali. Tukasimamie pale nusu fainali, tukatolewe nusu fainali, tutarudi, tutajilaumu kidogo, tutajipongeza, tutaanza kujipanga na msimu ujao. Kwa hiyo haya ndio malengo yetu, na insha Allah Nonga tutakwenda kuyafikia.
Mimi nakuambia kheri.
Amin.
Jambo la taifa hili.
Jambo la nchi, Mama Samia amesafiri, amekwenda zake Marekani, ametuachia nchi Simba Sports Club, na hana mashaka, anaamini nchi iko sehemu salama.
La nchi kabisa.